Lazima ujue kwamba kadri unavyozidi kujitoa kwa mtu, kadri unavyozidi kumpenda mtu, ndo unazidi kupata maumivu, ndo unazidi kuumia kwa ajili ya huyo mtu. Lazima uelewe kwamba mtu yule ambaye unamkea au unampenda, una hisia juu yake, yule ni mtu ambaye ni rahisi sana kukuumiza, ni rahisi sana kukuchanganya, na ni rahisi sana kukutengenezea mazingira muda mwingine ya kuchukia maisha yako. Kumbuka, unapokuwa unakuwa na hisia mbaya juu ya mpenzi wako au una hasira juu ya mpenzi wako au muda mwingine unahisi kuumia juu ya mpenzi wako, hiyo ni ishara kwamba huyo mtu unamkea au unamjali sana in the extent that kwamba inapotokea akaenda ndivyo sivyo, akapanga ndivyo sivyo, au akakusemea ndivyo sivyo, au akazungumza kwako ndivyo sivyo, ina maana ni mwepesi sana kuumia, kwa sababu unaanza kurelate au unaanza kushabihianisha zile hisia zako ulizo nazo juu ya huyo mtu na yale matukio anayokutendea. Ndio maana hayo mambo ya kuwa na hasira, hayo mambo ya kuumia juu ya mpenzi wako, hayo mambo ya kuanzisha roho ya wivu juu ya mpenzi wako ni kitu ambacho ni ishara kubwa ya kuonesha kwamba hayo mahusiano yamefeli, au hiyo ndoa haiwezi kadumu, au ule urafiki hauwezi ukadumu, au yale mahusiano yako na huyo mtu au na wale watu hayawezi yakadumu. Muda mwingine unahisi kwamba kuumia kwa ajili ya mtu, kuteseka kwa ajili ya mtu, lakini muda mwingine kuhisi hasira juu ya mtu kwa sababu ya kitu kilichotokea, kwamba ndo njia pekee ya kumlinda, kumweka kwako, lakini pia na kumvuta kwako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kama ulikuwa na hasira juu ya mpenzi wako, ulikuwa unahisi kuumia juu ya mpenzi wako, ulikuwa muda mwingine unachanganyikiwa juu ya mpenzi wako kwa sababu kwamba unampenda, unamjali, unamthamini, kwa hiyo unaona kwamba kinachoendelea hakikufurahishi, hapo unazidi kuharibu mahusiano na unazidi kujichosha, na utatengeneza mazingira ambapo huenda uachwe, ukimbiwe au uaibishwe kabisa. Maisha yako yanahitaji kutobeba hasira, maisha yako yanahitaji kutobeba lawama, maisha yako yanahitaji kutomhukumu mpenzi wako. Ishi maisha yako, jipende, potezea baadhi ya mambo ambayo yanaweza yalete changamoto, yapuuze mambo ambayo mengine yanaweza yalete utofauti baina yenu. Maisha yako ya mahusiano yanahitaji muda mwingine kujipenda zaidi ya mtu mwingine, yanahitaji kutomhukumu mtu yeyote, yanahitaji kutojali kupitiliza. Ina maana usipojali mtu kupitiliza, ina maana huwezi ukaumia kwa ajili ya huyo mtu, na usipoumia kwa ajili ya mtu, ina maana utazidi kudumisha ule upendo na thamani ya huyo mtu. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.